Bwana, siku chache ambazo zimeweza kupita tuliweza kupata habari kumuhusu meneja mkuu wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sallam SK, na hii habari iliweza kuvuma tu mara tu baada ya kuona Diamond Platnumz katika baadhi ya show na matukio mbalimbali akiwa anahudhuria mwenyewe, na si kawaida kwa sababu Diamond Platnumz na Sallam SK wamekuwa wakionekana katika matukio mbalimbali kama vile matukio ya shows mbalimbali za nje ya nchi na hapa ndani ya nchi, lakini kwa siku kadhaa tumemwona akiwa mwenyewe katika shows, lakini matukio mbalimbali pia, lakini pia katika tuzo ambazo zilikuwa zikitolewa pale nchini Nigeria, Marekani, pia tumemwona Diamond Platnumz akiwa mwenyewe, na si swala ambalo tumelizoea kutoka kwake. Baada ya hapo tukafuatilia tukagundua kwamba za ndani ni Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK wamekuwa kutokuwa na maelewano ya hapa na pale, na sababu haikuweza kutoka kwamba kwa nini hawakuwa na maelewano na vitu vingine kama hivyo, kufikia wakati Sallam SK kutokuonekana kabisa katika rekodi lebo kubwa ya WCB WC Nenga ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Bwana, habari ambayo imetrending sana katika mitandao ya kijamii ni habari ya kumhusu Sallam SK pamoja na Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize juzi juzi kati alikuwa na shows kule nchini alikuwa na shows Zanzibar, lakini show ile iliweza kuhudhuriwa na watu wengi, waliweza kuingia na masaa wengi mbalimbali waliweza kuingia na kushuhudia, lakini kubwa zaidi ambalo tumeliona lilikuwa ni Sallam SK kuonekana katika show ile ya Harmonize. Lengo kubwa ni kwenda kumsupport ama kumpongeza Harmonize kwa show ile kubwa ambayo ameweza kuifanya. Sasa kutoka kwenye show ile bwana, kumekuwa na habari nyingi kubwa ambazo zimewafanya watu wengi kuwa tamaki na kuto kujenga kitu cha kwamba sintofahamu na vitu vingine kama hivyo. Kama uliwahi kubahatika kutembelea katika Insta story ya kwake Sallam SK, kuna ujumbe mzito ambao aliweza kuweka pale, ujumbe ambao ulikuwa ukisema, nisikilize kwa makini na nukuu kile ambacho Sallam SK aliweza kuposti katika Insta story yake. Aliweza kuweka ujumbe mzito. Alianza kwa kusema kwamba ulikuwa mzuri sana wakati uko chini ya record label ya mtu fulani hivi, lakini mpaka sasa hivi unaendelea kufanya vizuri, na imani umoja wetu unaweza kukufanya ukawa mkubwa zaidi ya hapo ulipokuwa, lakini pia ukumbuke kwamba bado tunafuatiliwa na tunatamani kuweza kumshusha chini. Alafu akamaliza hivyo, na hiyo Insta story imeweza kuangaliwa na kufuatiliwa na watu wengi sana katika ukurasa wake wa Instagram, na mpaka hapo kukazuka habari za kwamba pengine Sallam SK ameamua kujiunga na rekodi lebo kubwa ya Konde Gang. Ameamua kujiunga, lengo kubwa ni kuweza kumshusha Diamond Platnumz katika level ambayo yuko nayo. Na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz yeye hakuweza kuzungumza wala kutuwekea wazi kuhusiana na hiki ambacho kina trending sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia ukiachana na Insta story hiyo ambayo imeweza kuwekwa na Sallam SK, pia bado hatukuweza kupata neno lolote kutoka kwa Sallam SK, lakini pia neno lolote kutoka katika uongozi wa Konde Gang kuhusiana na Sallam SK kuonekana kama vile anajisogeza katika uongozi wa Konde Gang. Lengo kubwa ni kuweza kumshusha Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi hatujaweza kupata ukweli wowote kuhusiana na hiko, lakini kutokana na Insta story hiyo iliyoweza kuwekwa na kuonekana ikiwa na maneno kama hayo, yamewafanya watu wengi kuwa midomo wazi na kudai kwamba pengine Sallam SK ama Mendes ameamua kujiunga na Harmonize Harmonenga. Lengo kubwa ni kuweza kumfanya Diamond Platnumz kubaki kichwa chini miguu juu na kumpukutua kabisa katika swala zima la mziki. Lakini kama unakumbuka kwamba Diamond Platnumz moja ya interview ambayo aliwahi kuifanya alidai kwamba hapa nchini Tanzania hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumshusha katika nafasi aliyopo, na pengine Sallam SK pamoja na Harmonize, kama ikitokea hiki kinachozungumzwa cha kwamba wanahitaji kuungana ni kweli, na kutokana na ujumbe wa Insta story ambao tumeuona na supporting kubwa ya Sallam SK katika shows ambayo aliweza kuifanya Harmonize pale Zanzibar, lakini tukamwona Harmonize kumkumbatia Sallam SK kwa Vifijo na ngeremo kwamba pengine kama itakuwa ni kweli wataungana. Sallam SK tunajua kwamba ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz, kwa hiyo anamfahamu kinaga ubaga na anamjua vizuri sana na nyendo zake, njia zake, lakini pia matukio yake mbalimbali anayajua. Hivyo pengine Sallam SK akajua wapi kwa pa kwenda kumpiga Diamond Platnumz na kumshusha kuhusiana na swala zima la kimziki. Kikubwa tu ni sisi kuweza kutulia na kuangalia kile kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini tu kwamba nikwambie, endelea kutembelea ukurasa wetu wa YouTube wa Ramso TV ili uweze kupata habari kubwa kuhusiana na matukio mbalimbali ya wasanii, lakini pia ya wasio pia wasanii. Lakini kikubwa tu ni kwamba nikukumbushe usisahau kubonyeza neno subscribers iliyokuwa chini ya video yako hili ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.